Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa huko, ikiwa ni Desemba 5, Jumanne ya mwaka 2023. Mwananchi kubwa likieleza kuhusu janga la mafuriko Hanang, simulizi za majonzi, miili 52 yaagwa, yakabidhiwa kwa ndugu kwa maziko, hali bado tete, watu zaidi wahofiwa kufukiwa kwenye matope, familia ya simulia ilivyopoteza ndugu watano, uokoaji wa shika kasi, huku Samia akikatisha ziara na wataalam watua kuchunguza chanzo. 5,600 ndio idadi ya watu walioathiriwa na janga la mafuriko hayo hadi kufikia jana jioni, na watu 68 wamepoteza maisha, huku kaya 1150 zikiwa hazina makazi. Alinukuliwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alifika katika eneo hilo na akasema amepata bahati ya kwenda Gendabi nyuma ya mlima na wameona hali halisi. Kile kijiji sasa kimeacha nyumba zipo upande wa kulia na kushoto, eneo la katikati nyumba zote zimeondoka na limebaki kanisa tu, hali sio nzuri. Ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini shughuli ya uokoaji ikiwa imeendelea, huku pia huduma mbalimbali zinaendelea kutolewa kwa wale ambao wamepoteza makazi yao.
Naam, na timu yetu iko huko Manyara Hanang, na tutaungana nao pia kutuambia kwa sasa nini ambacho kinaendelea muda si mrefu. Na sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Kubwa ni maafa Manyara, kijiji cha funikwa tope na magogo, kanisa tu ndio limebaki. Babu asimulia alivyonusuru wajukuu wanne, mkwe na mzee mwenzake aokoa mke. Inaendelea zaidi katika ukurasa wa pili na watatu, na hilo hilo ambalo Watanzania wanaomboleza hivi sasa. Tukiambiwa mpaka jana waziri mkuu akitoa takwimu zile za vifo vikiwa ni 63, wanawake wakiwa ni 40 na wanaume wakiwa ni 23, na kuna hofu pia ya idadi hiyo kuongezeka kwa sababu shughuli za uokoaji bado zinaendelea na shughuli pia za kusaka miili mingine mingi zaidi. Vifo vyaongezeka, Rais Samia aelekeza serikali kubeba msiba, wataalamu wakosoa tayari wa kukabili majanga. Tafahamu pia ukosoaji ambao pia umetolewa na wataalamu kuhusiana na namna ambavyo tunakabili majanga, kwa sababu hili si janga la kwanza. Janga la radi la ua watu 6 kule Mtwara, wakati maombolezo ya Hanang yakiendelea kule Mtwara nako pia umetokea janga la radi ambapo watu 6 wamepoteza maisha yao, na moto wateketeza nyumba, hakuna kilichookolewa. Ni taarifa nyingine pia katika sehemu nyingine zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Na taarifa nyingine kubwa ni kuhusu Sabaya kushinda wenyekiti wa CCM Arusha. Huyu ni baba wa huyu ni Thomas Ole Sabaya na baba Thomas pia baba wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya.
Lois Sabaya.
Shirika la nyumba na CRDB zaingia ubia mradi wa kuuza nyumba Zanzibar, na taarifa nyingine pia utazipata hapo katika gazeti la Nipashe. Tuangalie sasa ukurasa mbele wa gazeti lingine.
Habari Leo inaandika serikali yapiga kambi Hanang, vifo sasa ni 63. Samia aagiza igaramie maziko na tiba za majeruhi, ataka tathmini ya maafa, huku akifupisha safari yake ya kule Dubai kuhudhuria mkutano wa COP 28. Majaliwa asema hali ni mbaya na aongoza kuaga marehemu. Kampuni za simu zatoa misaada ya shilingi milioni 240. Na ndio taarifa kubwa pia katika gazeti hili la Habari Leo. Uwekezaji bandari Dar es Salaam wazaa matunda. Lois Sabaya kuongoza CCM kwa mkoa wa Arusha. Radi ya ua watu 6 kwenye sherehe Mtwara. Lori na kemikali vyateketea, watu wawili wafa. Na Watanzania 300 kusaka fursa kwenye maonyesho ya jua kali. Ndio taarifa hizi katika gazeti hili la Habari Leo. Tugeukie gazeti lingine.
Na tugeukie gazeti lingine ambalo ni Gazeti la Majira kubwa ni Hanang yafupisha mkutano wa Samia, Majaliwa atoa takwimu waliokufa pamoja na majeruhi, CCM yajitoa Hanang Kinana awatoa hofu, lakini 9 familia 2 wafariki. Haya. Serikali yafanya tathmini kumlipa kila mwananchi kule Ngorongoro, na pia serikali yatoa maagizo maafa na TADB ya nogesha maono ya Samia Tanzania kuwa ghala la chakula Afrika. Hii ni benki ya maendeleo ya kilimo nchini Tanzania. Na sasa tuangalie ukurasa mbele wa gazeti la Uhuru ambalo linaandika serikali kugharamia mazishi pamoja na matibabu. Radi ya ua 6, majeruhi 5, serikali kuongeza bidii kukabili usonji. Pinda sema tunafuatilia uadilifu katika utoaji huduma za ardhi. CCM Arusha yampata mrithi wa Zelot, na tija kibao ziara za Rais Dr. Mwinyi nje tazipata hapa. Lakini hili la serikali kugharamia mazishi na matibabu, kuna wengine wametoa maoni kwamba serikali iende mbali zaidi kwa sababu kuna nyumba watu wamepoteza makazi yao na nini. Kwa sasa unajua mtu ambaye alikuwa amejibana akajenga nyumba na ndio hivi changamoto zimetokea, nyumba haipo tena na changamoto ambazo zimejiri, mtu anaanza sasa, ni kama mtu anaanza maisha upya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia itakuwa jambo zuri serikali kutazama namna ambavyo wanaweza kuanza kuwawezesha hawa wananchi kuanza upya tena kujenga kile ambacho kimebomoka. Naam, tuangalie tuhitimishe sasa na gazeti la Zanzibar Leo ambalo linaandika kubwa kuhusu Dr. Mwinyi atoa pole mafuriko Manyara, sheria mpya kuimarisha mazingira ya uwekezaji, Dr. Kikwete ainisha malengo miradi ya GPE na vipaumbele mahususi kutekelezwa bajeti ijayo, Israel yaendeleza mashambulizi huko Gaza. Tunakamilisha hivyo na